Hii Sofia, hivi sasa hivi ni saa ngapi? Naona kama nimelala sana. Alafu mama amesharudi. Najisikia vibaya kulala mpaka saa hizi. Sijui hata ni saa ngapi. Yaani nilipitilizwa na usingizi kabisa.
Dada, ndio vizuri ukilala, maana ulikuwa umetoka hospitali na umechoka sana. Sio mbaya ukawa umelala mpaka sasa hivi. Na sasa hivi utabidi ukale, muda wa chakula tayari. Mama pia bado hajarudi. Na Hashimu alikuwa anakuulizia sana kila saa, hajaamka, hajaamka, nadhani alikuwa amekumisi sana. Kwa hivyo muende tu mkakae mezani mkale. Nadhani amekumisi, anatamani kukuona.
Oh, kumbe, lakini mama amechelewa sana kurudi. Ndio kawaida yake anarudi mida hii? Au anachelewa zaidi ya hapa? Au inakuwaje?
Ndiyo, mama amekuwa akichelewa sana kurudi siku mbili tatu hizi, wiki hii alikuwa amerudi sana usiku. Sijui atakuwa na mambo mengi sana. Labda hata pia leo naona atachelewa pia zaidi, ila usijali, kuwa na amani kabisa.
Jamani, sijui hata niwashukuru vipi. Dada uliyepika chakula, asanteni sana kwa chakula, nimekula, nimeshiba. Hashim pia nakushukuru kwa chakula. Chakula chenu ni kizuri sana, nimekipenda. Dada yenu anapika chakula kizuri sana. Nawashukuru jamani. Sijui hata niwalipe nini.
Wala hata usijali. Usijali Salhat. Jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. Chochote kitakachopikwa hapa tutakula wote. Kweli dada yetu anapika chakula kizuri sana. Kwa hivyo kuwa na amani kabisa, wala hata usihofu kuhusu kitu chochote. Sawa eh? Nilikuwa nimekumisi sana Salhat. Nina mengi ya kuzungumza na wewe. Nina mengi kwa kweli. Sijui hata nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Ila nilikumisi sana. Kila saa nilikuwa namuuliza dada, Salhat bado hajaamka? Bado hajaamka? Hadi dada akanichoka. Hatimaye umeamka. Naona sasa hivi utakuwa una nguvu sasa ya kukaa na kuzungumza, si ndio?
Sawa Hashimu, lakini nina swali kidogo, nina wasiwasi. Mbona yule mama bado hajarudi? Au yule dereva atakuwa amekosea nyumba alikuwa anatakiwa kunileta? Labda sio hapa. Na wasiwasi kidogo, mbona simuoni yule mama aliyekuwa ananihudumia hospitali? Yuko wapi? Simuoni mpaka sasa hivi.
Salhat bwana, unafurahisha sana. Eti yule mama alikuwa anakuhudumia hospitali, humuoni. Kwa hiyo ina maana una wasiwasi na mimi? Ina maana pia hujafurahi kuniona mimi? Hata kama dereva atakuwa amekosea kweli, lakini Salhat, ina maana mimi hujanizoea, mimi unaniona kama labda mtu mbaya kwako? Haiwezekani bwana. Kuwa na amani. Hata kama amekosea dereva, lakini si uko na mimi. Mimi ni mtu ambaye tunafahamiana. Mimi sio mtu baki kwako, ni kama rafiki yako. Na tunafahamiana, na sio leo tu, tumefahamiana siku nyingi. Hivyo usiwe na wasiwasi. Halafu kitu kingine, macho yako hayaoni vizuri? Au siku hizi mwenzangu una matatizo ya macho? Hebu ikumbuke vizuri hiyo sura ya huyo mama alikuwa anakuhudumia hospitali. Alafu tazama sura yangu kwa makini sana. Alafu niambie umegundua kitu gani? Hapo nitaweza kujibu swali lako ama utaweza kujibu mwenyewe.
Hapana Hashimu, mimi nimeshangaa tu simuoni. Nikahisi labda yule dereva amekosea. Tukaingia katika nyumba nyingine, lakini kwa bahati nzuri pia nikakutana na wewe ambaye pia nakufahamu. Maana nimekuwa simuoni. Lakini kweli nikikuangalia vizuri na nikikumbuka sura ya yule mama, naona kama mnafanana vile. Ni vile tu mama yako kama ana rangi kidogo, sijui wewe ndio una rangi kidogo, ila mnafanana kweli kweli. Nilikuwa sijapata hilo wazo. Yaani mawazo yangu yako mbali sana. Hata sijafikiria kwamba nyie mnafanana. Kwa hivyo yule ni mama yako, si ndivyo? Au naelewa vibaya?
Hapo sasa tuko pamoja. Na kweli mimi na mama tuna ufanano kiasi. Sura zetu zinafanana. Kwa hivyo yule ni mama yangu. Yule ni mama yangu aliyekuwa anakuhudumia hospitali. Ndio yeye aliyekugonga. Aliniambia kuna binti amemgonga, amekuwa akimhudumia muda mrefu sana. Kama wiki mbili hivi. Kwa hivyo akawa anachelewa sana kurudi nyumbani, amekuwa busy sana, lakini hakuwahi kuniambia ni nani. Ila akaniambia kuna siku utakuja kumfahamu. Lakini nimeshangaa kumbe ni wewe. Yaani ni Mungu tu ametukutanisha. Ile ajali ilikuwa ni kwa ajili yako wewe kukutana na mimi. Ilipangwa hivyo nadhani. Japo pia tusamee sana, msamee sana mama yangu kwa kuwa alikugonga akakupatia ajali. Msamee sana, haikuwa Hakukugonga vibaya, hakukugonga labda kwa kusudi. Si unajua barabarani mambo ni mengi. Pole sana lakini kwa yaliyokupata.
Wow, jamani, nafurahi sana kusikia hivyo kama yule mama aliyekuwa ananihudumia na wewe ni mtu na mama yake. Nimefurahi kwa kweli. Mama yule anaonekana na moyo mzuri sana. Na ndivyo hivyo pia wewe umerithi kutoka kwake. Yaani najutia kwa nini sikusikiliza tangia mwanzo tulipokuwa kule kijijini. Sikujua kama wewe ni mtu sahihi kwangu. Lakini tena ndio hivyo. Yalishapita, yaliyopita yamepita. Sasa hivi tugange yajayo. Kuhusu ile ajali, nadhani mama yako hana kosa lolote. Mimi ndio mwenye makosa. Mimi ndio nimemsababishia ile ajali. Nilikuwa kwenye mawazo sana. Nilikuwa nimetoka katika kifungo ambacho nilikuwa natamani kutoka siku zote. Na nilipotoka pale, sikuwa najua naelekea wapi. Akili ikawa imeganda. Nikawa napita tu, kumbe navuka barabara bila kujitambua. Ndipo nilipopata ile ajali. Ila namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Lakini Hashimu, niambie na wewe historia yako. Imekuwaje huko hivyo? Mbona ulipotoka kijijini haukuwa hivi? Umepatwa na kitu gani? Sijazoea wewe kabisa, wewe mtu wa kukaa sijui ndani. Maana dada ameniambia kwamba hujatoka humu ndani siku nyingi sana. Kwani umepatwa na kitu gani? Naomba unieleze tafadhali, nahitaji kufahamu.
Salhat, mimi niko na matatizo kidogo, lakini kwa leo naomba tuongee tu mimi na wewe kuhusu wewe tu. Mimi na furaha sana kukuona, nilikumisi sana. Nilikuwa natamani uamke haraka tuweze kuzungumza, tuweze kujua maisha yako yalikuwaje ulipotoka kijijini ukaja mjini, familia ulioishi nayo ikoje, na mambo mengine mengi. Ila kuhusu mimi usijali, nitakuja kukuambia kitu gani kilitokea. Ni historia ndefu. Kwa hivyo usiwe na hofu kuhusu mimi. Ila mimi natamani kujua zaidi kuhusu wewe. Wewe tu kwanza, sawa? Wewe ndio muhimu kwanza sasa hivi hapa. Wala usijali kuhusu mimi. Sawa Salhat, kuwa na amani kabisa, kuwa na amani. Nadhani mapito yako yamepita. Sasa hivi utakwenda kwenda katika njia iliyonyooka sasa. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Sasa mume wangu, mbona umeziba redio jamani? Na kati ni muda wa taarifa habari sasa hivi tunasikiliza. Kuna habari nzuri sana. Ah, leo hamna lolote. Hakuna hata taarifa habari nzuri. Si wanatangaza tangaza mambo gani yao. Hakuna hata cha maana. Twende tukapumzike. Mume wangu, hakuna ya maana kweli. Hivi masikio yako yanafanya kazi vizuri? Wewe unaona ya maana yanaongelewa ndio maana unataka kuzima redio. Wanaongelea mambo ya wanawake, haki za wanawake, watoto, haki zao zifuatiliwe. Kuna sheria zinawalinda wanawake na watoto. Sasa si ndio ya maana hayo, eh? Unachokimbilia nini? Unaogopa kitu gani kusikiliza? Au unaona mimi nikisikiza nafaidika? Hizi ni sheria za wanawake ambazo zinawalinda. Na wamesoma sijui kifungu gani ambacho kinamtetea mwanamke na mtoto wa shule asijiingize katika mambo ya kuwa bibi harusi, sijui kuwa mwanandoa akiwa katika umri mdogo. Mume wangu, najua tu unaogopa kuyasikia hayo kwa sababu yanakuchoma. Ukweli humweka mtu huru, hutaki kuyasikia kwa sababu unajua maovu yako. Mume wangu, acha uongo, acha uongo kabisa. Haya mambo yapo. Sasa siku ukija kukamatwa, mimi simo, umesikia? Mimi simo. Eti kukamatwa nikamatwe na nani? Labda utakamatwa wewe. Wewe unadhani mimi nafanya mambo yangu kiuzembe uzembe tu? Nafanya kwa mipangilio. Shauri zako, wewe endelea tu kujisifia. Eti unafanya kwa mipangilio. Mimi simo, nimesema. Siku askari wakija hapa kukukamata wewe kwa kumuozesha mtoto mdogo kabla ya umri wake, mimi sitakuwepo. Na ukipelekwa gerezani, mimi sitakuja pale kukuletea sijui ugali maharage, sikukuletea chakula wala kukuangalia, kwa sababu hizo ni tamaa zako mume wangu, ulizitaka mwenyewe. Mimi sikushiriki. Yaani ulijiforce wewe mwenyewe ukaozesha mtoto. Kwa hivyo sikushiriki chochote, utajua mwenyewe utajieleza vipi. Huko gerezani utakaa mwenyewe, wala sitasumbuka kuhangaika eti kuja kukuona, kwa sababu ulichomtendea mtoto wetu sio kabisa, sio haki. Sasa hivi angetakiwa awe shule na wenzake. Angalia sasa hivi yupo sijui anahudumia ndoa, mtoto mdogo hajui hata chochote. Hiyo ni haki kweli? Yaani mimi nitasapoti kabisa hao polisi watakuja kukukamata. Unasemaje wewe mwanamke? Hivi unaongea kitu gani wewe?
Yaani hapo ulipo unaombea eti nikamatwe. Ha, ole wako. Yaani hata nikikamatwa, unadhani kwamba utapata nafasi ya kuolewa na mwanaume mwingine? Mimi naona ndio nia yako tu, huna lolote hapa. Unadhani utaweza kutembea na mwanaume mwingine? Mimi bado nikiwa hai, hutaweza nakwambia. Kwa hiyo, tuliza tu mdomo wako hapo wala usijishaue chochote. Mimi siwezi kukamatwa kizembe wewe. Mimi naishi, yaani nina staili zangu za kuishi ambazo mtu hawezi kujua ninaishi maisha gani. Kwa hivyo usijipe moyo sana kwamba mimi nitakamatwa nitakuwa gerezani, alafu na wewe upate chance ya kuwa na wanaume wengine. Subutu, subutu kabisa, huwezi nakwambia. Hayo maombi yako ni maombi ambayo ni dua la kuku ambapo hayawezi kumfikia mwewe hata siku moja. Kwa hivyo achana nayo tu, unajichosha bure mke wangu, unajichosha. Sasa na wewe huko kote umefikaje huko kwamba mimi nitatafuta wanaume wengine? Afu unajua nini? Kitu ambacho huwa unakifanya kwamba hakiko sahihi ukawa unakifanya, unahisi kwamba hata mwenzio naye anakifanya hivyo hivyo. Hayo yote unayoongea wewe unajishtukia mume wangu. Mimi najua makando kando yako yote. Najua unavyoonga wanawake huko. Wewe unadhani kwamba siku ukienda gerezani mimi ndo nitaenda kuhangaika na wanaume? Sina huo muda. Kama ndo hicho unachowaza, mimi hata sioni kama akili zako zinafanya kazi vizuri. Yaani hapa mimi naongea kwa uchungu, namwongelea mwanangu, wewe unaanza kuwaza mambo mengine. Unapotezea mada ya Salhat. Sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Yaani sijawahi kabisa. Mwenye tamaa ya pesa mpaka anapoteza utu. Unakosa utu hata kwa mtoto wako kweli. Yaani hata aibu huna. Ni pesa tu kwako mbele. Hakuna kitu kingine.
Alafu kuna kitu kinanichanganya kidogo. Tulipokuwa kule hospitalini wakati mamako ananihudumia, alikuwa akimtaja kijana mmoja anaitwa Shahibu. Lakini mimi nikawa simuelewi, nikahisi labda ndo mtoto wake. Lakini cha kushangaza, wewe ni Hashim na wala sio Shahibu aliyekuwa anamtaja. Sasa nikashindwa kumuuliza kwa sababu mimi na wewe tulikuwa hatujaonana bado na sikujua kama yule ni mama yako. Kwa hivyo sasa sijui Shaibu ni nani au na ndugu yako mwingine anaitwa hivyo mwenzangu. Na unajua ni kwa nini nimekuuliza? Kwa sababu hilo jina Shahibu, yani kama nina historia nalo kidogo, yani na wasiwasi na hilo jina. Kuna kitu. Kwani wewe unamfahamu Shahibu?
We Salhat, unamaanisha nini kusema kwamba una historia na hilo jina la Shahibu? Hebu nieleze kila kitu, usinifiche chochote. Wewe unamfahamu Shahibu? Unamfahamu Shahibu wewe? Niambie. Nieleze kila kitu Salhat, usinifiche chochote tafadhali.
Usijali Hashim, acha nikueleze. Kiusema kweli hilo jina la Shahibu limekuwa limekaa kichwani mwangu sana na nilitamani nimuone huyo mtu ambaye akimzungumzia mama yako kama anafanana na Shaibu ninayemfahamu mimi. Huyo mtu ni mtu ambaye nimekuwa nikiishi naye kwenye ndoto tu, lakini kwa muda mrefu kidogo, na tukawa tunaishi kama mtu na mpenzi wake. Aliniahidi mambo mengi sana, aliniahidi vitu vingi kwamba angeweza kunisaidia katika mambo yangu, hadi swala la mimi kutokuolewa, kwenda shule, nimalize shule, nitimize ndoto zangu. Lakini ndio hivyo, bado sijabahatika kumuona. Kwa hiyo nilitamani mama yako alivyonielezea kuhusu huyo, nimuulize huyo mtu yuko wapi, niweze kumfananisha, niweze kujua kama ni kweli ni mtu mmoja au tu ni mtu mwingine wanafanana tu majina. Kwa hivyo ndio hivyo tu, sijawahi hata kumuona maskini. Wewe unamfahamu? Hashim, mbona unahuzunika baada ya mimi kukutajia hilo jina? Kwani kuna nini? Hebu nieleze Hashim, ni kitu gani kimetokea?
Salhat, ulipotaja hilo jina nimehuzunika sana. Shaibu ni pacha wangu. Mimi na Shaibu tuko mapacha.